Punga mkono, punga mkono, punga mkono.
Na watu wanayemkataa Thomas. Mimi nilikuwa ninalala kwa siku zote nikiwa na amani na nikiwa na baraka, nikijua kabisa ya kwamba nimechaguliwa kwenye kura za maoni na jina langu likapita kata, likapita wilayani, likapita mkoani mwenyekiti, likaenda kwenye kamati kuu, likarudishwa jina langu. Sikuwahi kupata shida aina yoyote. Wameibuka wazee sio zaidi wanne, ndio wananishughulikia, wananikosesha amani kwenye hii kata. Sio watu wengi, ni watu wanne. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikikwambia Mungu wangu ndio shahidi, sina lolote ambaye ninakosa kati ya zile zote. Namtamka Mungu aliyo hai. Lakini wale watu, kuna group ambayo linaitwa group la WhatsApp la Lengijave. Lo group la WhatsApp la Lengijave limenichafua, na kama kuna waandishi wa group wa magroup, naweza nikasema la Lengijave linaongoza. Lina vijana ambaye wako mbali na kuna wengine ambaye si wa kata hii ndio wanaonichafua, haswa kwa kumtafutia ndugu yao ama baba yao mdogo nafasi. Namna ya kutengeneza skendo zile zimetengenezwa kwenye group la WhatsApp, haijatengenezwa na watu wengine. Na ule mkutano uliosema wamama wameongea wakasema ya kwamba hatumtaki Thomas, ni baba mmoja aliyeanzisha hii vurugu ndani ya hii kata ndiye alikuwa anaongea, hakuongea mzee mwingine. Huyo baba ndiye ameongea, na ni baba mtu mzima, na ni baba mwenye familia, na ni baba ambaye wale vijana ambao wanaongozwa kwenda kupigana watoto wake yeye hawapo hapo, ndio anayeendesha hilo group ndani ya hii kata. Na ameombwa aje leo hapa, hakudhubutu kuja. Hakuja. Na nilisimama mwenyekiti hapa niweze kumuona mtu yoyote. Mimi nilifanya kazi ya ziada. Nilitembea ndani ya wazee, hao wazee wakubwa ama kani na nini. Nikatembea ndani ya wazee 10 na nikatembea wazee wengine 10, yani kwa magroup, kumtafuta mtu mmoja ambaye niliwahi kupishana naye hata siku moja. Nilimkosa. Hata hapa sasa hivi ukiwasimamisha hawa watu, mtu ambaye niliwahi mimi kupishana naye ama kumtukana, sina. Hizo ni vitu nimetengenezewa kama anavyotengenezewa kiongozi mwingine yoyote. Hayo matusi sikuwahi mimi kuyasikia ambaye ninatukanwa, lakini ninatukanwa ili kukoseshwa nafasi ama na watesi wangu wale ambaye wamesema ya kwamba mimi sifai. Sina tatizo mwenyekiti, halaiki hii ni ushahidi tosha, na wewe peke yako unaweza ukaangalia ukaona ya kwamba hawa watu wanasema uongo ama sio hawasemi uongo. Na hawa watu mimi ndio nimewahamasisha wakaja kwenye mkutano wako, mimi kama diwani. Kweli si kweli? Mimi kama diwani ndio niliwahamasisha hawa watu wakahudhuria kwenye huu mkutano. Niliwapigia wengine simu wale maarufu, lakini wale wa Chauma
Wote ni maarufu Thomas, wote ni maarufu.
ndio. Wote ni maarufu kweli. Nikiri kusema wote ni maarufu. Samahani mwenyekiti. Samahani kabisa. Kwa hivyo mwenyekiti, kama kuna simu utapigiwa na wale watesi wangu. Si utapigiwa na mtu salama na mimi. Lakini mimi ni mtu niko mpole, nafanya shughuli zangu kabisa. Sina mtu mmoja niliyotofautiana naye, isipokuwa nina maadui wale wa kisiasa ndani ya kata. Wameinuka wale wa kisiasa wakawa wananishughulikia kwa hali yoyote, kwa njia yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisema tu kwanza nijitetee mbele yako ili kufuta yale ambayo ulikuwa unayatamka hapa, ambayo umeambiwa hapa ya kwamba mimi ni mtukanaji. Mimi sina, nampa Mungu wangu na mkono. Sina mtu yoyote niliyomtukana hata siku moja, wala kukaribiana naye hivi. Na sina mtu mmoja ambaye asikizana na ndani ya hii kata. Na wale ambayo wale wazee wanne, wale mimi ninaenda kwao wakiwa na shida, wakiwa na sherehe zao, ninakwenda kwao, nakaa nao, nafanya nao mambo yote. Mimi hata siku moja nikamuuliza, nikamfuata mmoja, nikamwambia hivi kuna shida gani? Akaniambia nitaenda nitakupigia simu. Nitakupigia simu. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi itoshe tu kusema ya kwamba sina uadui. Na mimi kura zinapatikana hapa za Mheshimiwa Rais za kutosha, na kura za kabisa nina uhakika. Sio mbwembwe kabisa. Zinapatikana za Mheshimiwa mbunge, zinapatikana za kwangu. Lakini porojo zile zimetengenezwa za kutosha, ambaye mtu wa pembeni ukiona utasema Thomas hatafaulu udiwani, Thomas hatapita udiwani. Hiyo ni ndoto mwenyekiti kabisa. Mimi nakuhakikishia kabisa tutapiga kwa 90% ndani ya hii kata. Amini usiamini. Nikuhakikishie leo kwa muda huu na saa hii, Ya kwamba kura za kutosha za kutoka kata hii huenda kata ikaongoza kwa kura kuliko kata zingine zote. Kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko mbele yako na mbele ya wananchi hawa nikimwombea Mheshimiwa Rais kura, mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pia nikiomba kura za Mheshimiwa Rais mbunge Mheshimiwa Daktari Lembulung, lakini nikiomba pia kura zangu mimi kama diwani wa kata ya Lengijave Thomas Rafael. Mimi nikifikia hapo nitawashukuru kwa tarehe 29 kujitokeza kuwapigia watu wetu kura hao watatu ambaye nimewatamka, na naamini mtakwenda kufanya hivyo. Kweli si kweli? Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina heshima kubwa mbele ya kamati ya siasa ya kwako ya mkoa na ya wilaya na ya kata. Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninaomba kura zenu akina mama na akina baba.
Sasa tumkaribishe na tumsikilize na.